Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ninakushukuru kwa hoja hizi, na ya kwanza ni hii ambayo alianza hapa mtaalamu kutoka MPRU, na yeye amejitahidi kujibu kwa mujibu wa sheria na kanuni zetu. Niwapongeze tu kwa kuwa tayari wameshaleta wizarani mapendekezo ya kuleta maoni ya kufanyia kazi jambo linalohusu tozo zinazotozwa kule Mafia. Kwa hivyo sisi wizara tunasema kwamba tumepokea, na hatua itakayofuata tutawashirikisha wadau wetu wote. Wadau kwa maana sisi katika serikali, taasisi zingine zote zinazohusika, lakini na wafanyabiashara wao wenyewe. Jambo kubwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ambalo ningependa sana hapa wadau wote walijue kuhusiana na hii habari ya hifadhi ya bahari. Hifadhi ile ya bahari tuna kazi kubwa sana ya kuilinda, na ulinzi wake si jambo jepesi sana. Leo tunazungumzia utalii wa Mafia ni kwa sababu tu ya ile ikolojia kuwa bado tunayo iko sawasawa. Siku ikolojia ile isipokuwepo, haya yote tunayoyazungumza hayatakuwa na nafasi tena. Kwa hivyo sisi tuko tayari kukaa na wadau kwa pamoja, kujadiliana na kuona njia iliyo bora ya namna ya kuenenda katika kufanikiwa kile ambacho sisi sote tunakitaka. Habari njema sana, Mafia Marine Park and Reserve Unit ipo katika mchakato wa juu kabisa duniani, inakwenda kutajwa katika jambo linaloitwa kwa sisi watu wa ekolojia tunaita Man and Biosphere Map. Hii ni kama vile leo inavyotangazwa Serengeti kimataifa kwamba ni urithi wa dunia. Sasa Mafia Marine Park and Reserve Unit inakwenda kutangazwa kimataifa kuwa ni eneo la urithi wa dunia. Na niwaambie tu, duniani kote ukiangalia hii bahari ya Hindi yote kuanzia huko inakuanzia sisi Western Indian Ocean, WIOMSA tunaita. Ukitazama hii eneo fertile la kwanza kabisa liko katika pwani yetu sisi ya Tanzania, linaitwa Kitutia, kwa maana ni hapo Mafia. Kwa hivyo dunia inaitazama eneo hili kwa ukaribu sana. Hata juzi nimetoka mimi kuzindua mradi wa watu wanaitwa WWF wenye thamani ya takriban euro milioni 4, na kiasi kikubwa ya hela hizi zinaenda katika kusaidia kuhifadhi. Sasa ndio tutangazwe kama ni vile hotel, basi maana yake ni hotel ya nyota 5. Kwa hivyo ndugu zangu, sisi tunatambua sana ya kwamba ninyi mnataka mfanye biashara na mnataka kufanya uwekezaji, lakini vile vile hii biashara haitafanikiwa endapo ile shughuli yenyewe ya conservation haitakuwepo. Wale wanakuja kutazama zile coral reefs, na kisayansi coral reef ikifa kwa mfano itachukua sio chini ya miaka 50 kurejea tena na kuweza kuweka ile nature kwa ajili ya hizo snorkeling, diving, swimming, watu waweze kuja kuenjoy. Na hata hii tunayoizungumza utalii wa fukwe ambao sasa serikali ya awamu ya 5 inayoongozwa na mpendwa wetu Daktari John Pombe Joseph Magufuli inaelekeza kwamba tutakwenda huko, hauwezi kufanikiwa endapo Marine Park and Reserve Unit Mafia ikaanguka, Marine Park and Reserve Unit Mtwara ikaanguka, Coelacanth pale Tanga, Marine Park ya Tanga ikafa, hii ya hapa Mbudya ya Dar es Salaam karibu na Slipway zikafa, tutakuwa tumeparalyze huo utalii wa fukwe. Kwa hivyo nimechukua mawazo yenu na sisi wizara tutakuja kukaa pamoja nanyi, na bahati nzuri ninaye hapa waziri wa utalii. Kwa pamoja tutafikia jambo hili mahala pazuri na tutakwenda mbele. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Jambo la pili ambalo kwamba umelizungumza hapa linahusu Kwala Karantini, ya kwamba mkoa wa Pwani umeomba Wizara ya Mifugo na Uvuvi tutoe ekari zisizopungua hekta 6,000 kwa ajili ya kupata Special Economic Zone. Sasa mimi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza nimepokea na niseme tu kwamba wizarani tumepokea maombi haya na tunaendelea kuyajadili, lakini naomba tu nishare na Watanzania wote hapa tulio katika mkutano huu kwa faida yetu wote, kwa sababu leo tunazungumzia uwekezaji. Mkoa wa Pwani umekuwa ni mkoa kielelezo katika uwekezaji. Hivi sasa hapa Kibaha tulipo tuna kiwanda kikubwa cha Tan Choice cha nyama kiko pale Soga, karibu kabisa na haya maeneo ya Kwala Quarantine area. Lakini vile vile tuna eneo liko hapa hapa tuliko pembezoni kidogo tu la kiwanda cha kutengeneza dawa za mifugo. Lakini hapa tuna eneo la uwekezaji ambalo tunataka kuweka kiwanda. Tumeshaingia mikataba ya kimataifa ya kutengeneza kiwanda cha kisasa cha kuchinja na kuchakata nyama na Wamisri. Kutokana na uwekezaji mkubwa huu wa Stiegler's Gorge, Mheshimiwa Rais amewaalika Wamisri kutokana na kazi kubwa tunayofanya nao sasa, waangalie na mambo mengine kama taifa tunayoweza kufanya nao, na wamekubali kuja kuwekeza katika nyanja hii ya nyama. Watakuja kuweka pale kiwanda Ruvu. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, asili ya Kwala Quarantine Station toka wakati wa ukoloni na baadaye baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ilikuwa inakwenda sambamba na reli yetu, na hata sasa watu wa SGR hawakuiacha mbali. Lile eneo linalowekwa station kubwa ya mizigo ambayo wewe mwenyewe unaisimamia vyema, hongereni sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, imetayarishwa njia ya kwamba mifugo itakayokuwa ikitoka bara ikashuka pale Kwala Station itapita kwa ajili ya kwenda kuchakatwa. Wapi itakuwa ikienda kuchakatwa? Itakwenda kuwa inaenda kuchakatwa katika viwanda vya kama vile Tan Choice na vingine vitakavyoibuka hapa. Lakini sheria ya kimataifa ya magonjwa ya wanyama ambayo inatusababisha sisi wakati mwingine tusiuze nyama nje ya nchi wakati tuna mifugo mingi sana, inalazimisha kabla ng'ombe hajawa processed na kuuzwa kimataifa ni lazima akae katika karantini sio chini ya siku 14. Makundi hayo makubwa ya ng'ombe utayaweka mahala gani? Mahala kwenyewe ndio pale Kwala Quarantine Station, katika eneo lile ambalo lilikuwepo toka uhenga kwa kazi hiyo. Lakini sisi tuseme kwa kutokana na maendeleo haya mnayoyasema wenzetu wa mkoa wa Pwani, tunayapokea na tutakwenda kuyajadili, lakini tujue wazi, ukiondoa Kwala Quarantine Station, tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba tumejiandaa sisi kama Watanzania kwa muda mwingi sana tusiuze nyama nje ya mipaka yetu, kwa sababu hayo sio matakwa locally, ni matakwa ya sheria za kimataifa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pia liko eneo la Narco ili la Ruvu, na eneo hili lina takriban hekta 40,000. Tayari tumezigawanya zile hekta 40,000 katika mpango mkakati tulionao sisi kwamba hekta 20,000 ndio ile ng'ombe ataingia mlango huu akiwa ng'ombe, alafu atatoka mlango ule kule akiwa yeye ni nyama, atakuwa ngozi iliyochakatwa, atakuwa mabaki yaliyobakia katika vitu vyote hivyo. Ndio hicho kiwanda na hao wa Misri ambacho tunatarajia kukijenga, lakini wametupa sharti, lazima uwekezaji wao ni mkubwa, watahitaji eneo lisilopungua hekta 20,000. Lakini wakati huo huo sisi watu wa mkoa wa Pwani tuna fursa kubwa sana ya mnyororo wa maziwa, na tumeamua kwamba hapa katika eneo hili la Ruvu, moja ya shughuli ambayo itakwenda kufanywa takriban hekta 10,000 ni zile ambazo Tolewa kwa ajili ya viwanda vya maziwa. Tuna viwanda hapa Pwani, lakini hivi viwanda vya maziwa vinasafa juu ya upatikanaji wa malighafi. Kwa hivyo ni jambo ambalo pia vile vile sisi wote kwa pamoja ni lazima tulipiganie, na unaweza ukaona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na wajumbe wengine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ya kwamba eneo lenyewe la Ruvu tayari limefanyiwa uvamizi mkubwa sana, na hata serikali, na tunatoa shukrani kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili wazo la kusema vijiji ambavyo vinaonekana tayari viko mule viachwe, tumekubali hilo jambo, lakini tumejiongeza zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tumetoa nafasi kwa baadhi ya wafugaji waweze kuingiza mifugo yao katika eneo la NARCO. Tumetoa vitalu vya muda mfupi mfupi. Lisinge kuwepo eneo la NARCO hivi leo hatujui haya mapigano yanayoendelea katika mkoa wa Pwani, sijui mahala gani ambako angepelekwa. Kwa hivyo sisi tunatoa shukrani nyingi sana kwa baba wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa kutuwekea ile eneo, na hata sisi hii leo tunalikuta, ingawa matamanio yetu ni kuona eneo lote lile linageuka kuwa ni eneo la viwanda. Sijui Dar es Salaam itakwenda ikubulie wapi in future. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la mwisho wamezungumzia wadau hapa juu ya swala la malisho, chakula cha mifugo. Hapa katika mkoa wa Pwani tuna eneo la Vikuge maarufu sana. Vikuge pale tunatengeneza majani sisi kwa ajili ya mifugo, na watu wa mkoa wa Dar es Salaam na Pwani mnaotafuta nyasi, mwaka jana tumezalisha nyasi zisizopungua mabalo 26,000 na tunayauza kwa balo moja shilingi 3,500 mpaka 4,000. Bei nyepesi sana. Huhitaji wewe kwenda kuwa na maeneo makubwa sana. Sisi tutakuuzia nyasi, na tumeliboresha lile shamba, tumenunua matrekta ya kisasa, tumenunua vifaa vya kuvunia majani. Karibuni wateja wetu wote ambao mnafanya shughuli ya ufugaji, msihangaike kuhangaika na majani, tunayo majani ya kutosha sana pale.